Imeshikiliwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana mwenye uzima ni Mungu, anayekupa kuishi ni Mungu, anayekupa kuzaa watoto ni Mungu, anayekupa kufanikiwa ni Mungu, anayekupa kuwa mzima ni Mungu. Kila unachofanya jua kwa sababu Mungu ameruhusu ufanye. Mungu asingeruhusu usingeweza kufanya chochote. Na ndio maana Yohana 1 inasema pasipo yeye kusingefanyika chochote ambacho kilifanyika. Kwa mwanadamu uzima ulionao ni kwa sababu ya neema. Baba, uzima ulionao kwa sababu Mungu ameruhusu uzima ndani yako. Mungu hawezi kuruhusu huwezi kuwa mzima. Kwa Mungu hakuna cha mwanaume, kwa Mungu hakuna cha bausa. Ndio maana Zaburi inasema ni mwanaume gani ambaye hataonja mauti anyoshe mkono? Nani ambaye hataonja mauti? Mwanaume gani? Kila mmoja atakufa. Amina wapendwa. Jua siku moja utaondoka, na utakapoondoka utaondoka katika mazingira yapi? Tengeneza na Mungu wako. Ukishakufa hakuna kutubu tena. Baada ya kufa ni hukumu. Sisi hatuna maombi ya purgatory kama wengine. Baada ya kufa ni hukumu. Kuna wenzetu wana maombi, mtu akifa mpagani wanaanza kuomba, wanaomba kule kule kuzimu, Mungu amuhamisha okoka. Hiyo haipo. Hiyo ni kudanganyana tu. Mwanadamu anapaswa akubali akiwa mzima leo. Sio leo amegoma amekufa, eti tunaanza kuomba okoke. Kule hawaokoki kule. Kule ni matokeo ya kazi uliyoifanya duniani. Kama uligoma leo ukasubiria maombi ya purgatory, hayapo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hayapo. Kuna wenzetu wanaomba maombi, mtu akifa hajaokoka, wanafunga na kuomba, wanatoa na sadaka. Mungu amrehemu, kula amhamishe, ampeleke mahali pema. Alafu akiwa haya aligoma, haiwezekani. Mwanadamu lazima akubali kwa kinywa chake mwenyewe, aamini akiwa mzima, amkubali Yesu akiwa mzima, hapo atasalimisha maisha yake. Ndio maana Yesu anasema mimi ni njia, haki na mtu haji kwa Baba bila kwa njia. Tafuta njia zote hutafika. Ndio maana kila unakoenda, jambo la muhimu ili usipotee, lazima uijue njia. Unapokwenda Dar es Salaam lazima uijue njia. Unapoenda Sumbawanga lazima uijue njia. Unapoenda Chunya lazima ujue njia. Unapoenda Tukuyu iko njia ya Tukuyu. Unapoenda Umalila iko njia ya Umalila. Ukichemsha njia huwezi kufika, utajifanya unasafiri na huku umepotea. Yesu ni njia, haki na uzima. Ukitaka kwenda mbinguni lazima ujue Yesu ni njia. Kinyume ya hapo hakuna, haiwezekani. Haiwezekani. Yesu ni njia, haki na mimi nakushauri tu, Yesu ni njia, haki na uzima. Ukikataa sawa, ukikubali ubarikiwe. Somo moja nasemaga kwamba ukatapema pabaya panafanya nini? Anamuita. Ukatapema pabaya pa huyu mama amekufa, yeye amemaliza. Kama alitengeneza amina, kama hakutengeneza anajua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliobaki leo hai ndio ambao tunatakiwa tutengeneze sasa. Najua kuna wengine hapa hawajaokoka. Vitu vingine Mungu akileta mkutano kama huu, namshukuru Mungu. Kuna watu mkiandaa mkutano hata muandae kwa gharama hajaji. Kwenye msiba anakuja. Hebu sikiliza uliyekuja hapa ambaye bado hujamwamini Yesu. Yesu ni njia, haki na uzima. Mtu haji kwa baba yake bila kwa njia ya yeye. Kwa hiyo ukitaka kuokoka lazima mkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi juu ya maisha yako. Kinyume ya hapo haiwezekani.